Na tulikutafuta sana ulizungumzie hili, tukakukosa kwa wakati. Hili swala limekaaje? Kwanza kijana wako una swali kuhusiana na hili la Yanga kuchangisha ama aanze nalo hilo?
Nafikiri anze.
Sawa sawa.
Of course ndio nafikiri mimi leo ningependa kuzungumza kitu, lakini nitaanza kusema kitu kimoja. Sasa tumekuwa na dunia ambayo watu hawapo tayari kujibu hoja, lakini wanapenda kuwaingia watu maungoni. Yaani mimi leo kwa mfano nikatoka nikazungumza hapa kwa bana kiwango cha Yanga kwa mfano au cha Simba kimeshuka kwa fakta zifuatazo. Katika mechi 10 za mwisho Simba amekuwa ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sawa? Amefunga magoli haya, amefunga magoli haya. Kitakachofuata pale sio aje mtu mchambuzi au mtu mwingine au kiongozi au shabiki wa Simba haje na hoja zake za kuniambia hapana, sio kweli, hauko sawa kwa sababu ya fact 1, 2, 3, 4, 5. Atakachokifanya yeye kuja pale kuambia kwanza, kwani Salamba tunamjua. Salamba ni chawa, Salamba analipwa, ana payroll, Salamba alifukuzwa Azam TV. Unanielewa sio? Yaani badala ya mtu ya kwenda kwenye hoja husika ambazo nimezungumza, anaingia upande mwingine. Ona mashavu yale, anakigumiza, ongei vizuri, vingi anazungumza. Lakini sasa hoja yangu mimi sio hiyo. Manangu ni nini? Niliona mimi Haji ameposti. Haji ni rafiki yangu, lakini hapa tunazungumzia issue professional na kazi. Kwa hiyo wakati mwingine tunakaa kwenye Haji aliposti. Na alichokizungumza Haji haliweka pale sababu zake za msingi. Haliweka kwamba ni kuichafua klabu, lakini pia haelewi hizo pesa zinakwenda wapi na jambo kama hilo. Kwa hiyo ambayo itakiwa pale wanaokuja kumjibu itakiwa waende kwenye zile hoja ili kumnyima Haji uhalali kwamba sikiliza bwana, hili jambo kwanza sio tunaichafua klabu, viongozi wa klabu wamelithibitisha. Jambo la kwanza. Lakini pia hizi hela ambazo zinakusanywa kuna namna nzuri tunafanya nini, tunazimonita. Sio, unaelewa? Hayo ndio ni majibu. Reference number ni 1 2 3 4 5. Modality imekaa hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hili jambo ni halali kwa upande wa klabu. Hayo ndio yalikuwa ni majibu. Lakini ukishatoka ukaanza kuzungumza shutuma, mamluki, ametumwa, ana wivu. Sawa ana wivu, sawa ametumwa. Hoja ya msingi umejibu. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Yaani hoja ya msingi umejibu. Namna gani mnaweza kwenda kumonita hiyo michango? Hiyo namba ni ya nani? Klabu imepitisha hilo jambo? Je, klabu haina account number? Hilo ni kosa la klabu au ni kosa la mchezaji? Na kama kosa la mchezaji, maana yake mna stimulate aendelee kukosea kijio kwamba atachangiwa. Haya ni masuala ambayo mtu yote mwenye akili timamu anaweza akajiuliza. Na ipo sahihi kuweza kujiuliza. Kwa sababu hatuzungumzi kwa ubaya, mimi sina shida na mtu yoyote. Sawa, hatuzungumzi kwa ubaya. Dunia leo tunaifahamu ilivyokuwa hapa. Lakini pia litokea tu kama tukio lilitokea hili tukio la binti yule ambaye siwezi kumtaja kwa maslahi yake binafsi mwenyewe. Ilitokea hii changamoto ya Kariakoo. Alipitisha mchango, alistopishwa. Sawa, ule ulikuwa ni wa maafa, lakini alistopishwa kwa sababu kuna modality ya kuweza kufanya hii michango.
Na sio kustopishwa tu, alishikiliwa
No. Alishikiliwa kwa nani? No, unaelewa sijui? Kwa hiyo kuna namna ya kuweza kuengage public katika baadhi ya vitu. Kwa sababu Taasisi au hata mambo ya kifedha.
Hususan kwenye vitu vya taasisi.
Leo hii itokee hapa labda hatuzungumzii ubaya. Unakumbuka katikati ya itokee issue moja hapa ya hawa ma influencer wa timu ngapi? So mpaka wakaanza kutukana mpaka baadaye wakaja kuitwa.
Ya.
Si unaona vitu kama vile mambo ya pesa hayo, wakaanza kuwekana open nje. Watu wanaweza kuweza okay, umetumia namba ya Dominic Salamba. Diarra pengine anatakiwa alipe milioni 4. Zimeingia milioni 10. Nyingine zinakwenda wapi? Kuna ambaye anatosheka na fedha?
Hapana.
Si unanielewa? Kwa sababu leo unaweza ukatuletea simu ukatuambia michango yote hii hapa. Sisi tunajua kama ulikuwa unatumia line ngapi? How sure we are?
Au umefanya hamisho.
Au umefanya hamisho. Unatuambia mwamala huu, mimi kwenye simu nikiwa na milioni 4 humu saizi. Nikipunguza milioni 2, nikisema milioni 3, si ziko milioni 3?
Haya sawa.
Mwingine ana nguvu gani ya kuweza kwenda ku cross check kwamba zilikuwa tatu zilikuwa tano, na hizo tano zilizoingia mbili zilikuwa za michango, mbili zilikuwa za kwangu, si unaelewa? Kwa hiyo dunia leo hii watu wanauelewa, yaani hii Gen Z watu wanauelewa. Kwa hiyo watu wanapotaka ku brainstorm na kujaribu kuhoji, we kazi yako sio kuwataki, we kazi yako ni kuwajibu. Ukiona hawataki kujibu, kaa kimya. Kwa hiyo tumekuwa tuna hiyo changamoto saizi ya watu sio wanajibu hoja, watu wanakwenda kushambulia watu.
Sahihi.
Yaani wewe uangalie hoja, unaona, unakwenda kushambulia tu mtu wakati mwingine unaweza hata ukachukua clip labda anazungumza msemaji wa Yanga au wa Simba, wewe ukaipost tu ile clip, yaani sio maneno yako wewe, sawa eh?
Mm. Mm.
Umepost ile clip ya kuja pale chini, kwani wewe chawa, wewe mbwa. Sasa hii kitu nimeongea mimi, unaelewa? Hii kitu
Na anayeongea si unamuona hapo?
unamuona anaongea pale na anazungumza pale, unanifahamu sijui?
Ah. Eh.
Lakini bado tu unakuja kwangu mimi, wewe mbwa, chawa, ulifukuzwa, vitu kibao, yani matusi, yani mpaka vile. Kwa hiyo unaona kwamba watu wengi wana matatizo ya akili, yani kuna hizi psychiatric case ni nyingi, lakini chuki nayo imeongezeka. Kwa hiyo ifika hatua mtu hataki hata kusikiliza, na hapo ndio tunapokosea.
Ah.
Yaani ku appreciate uwezo wa mtu sio unampenda.
Okay.
Vinginevyo kila siku utajikuta unafanya makosa yale yale kwa staili ile ile, kwa sababu wewe umeziba masikio.
Ndio.
Leo mtu akona akizungumza Engineer Hersi amefeli kwenye usajili, sio dhambi. Yeye ni human being. Kwa hiyo anatakiwa asikilize, aone yes, hapa nimefeli eh, basi ngoja ni improve next time niwaonyeshe. Jibu qualification ionekane hii effect. Lakini ukianza wewe anamchukia, anabifu naye kwa sababu ampi kazi, ampi nini? Come on. Tuambie Engineer Hersi hajafeli kwa sababu huyu aliyemchukua alikuwa hivi, timu ilikuwa hapa hivi, ndio aweza kujibu. Kama unataka kumtetea, njoo na facts. Tunasema nani bana, Mangungu hajawahi kuifunga Yanga, unaanza kunitukana. Sasa huu ni uongo nao kwa mfano. Si unanielewa si?
Eh.
Njoo na facts tuambie bwana, hapana kuna kombe kule la Tanga ilikuwa ni ngao ile, walitoka sare wakaenda kwa penalty, kiongozi alikuwa ni Mangungu, wewe ukuona hilo?
Sahihi kabisa.
Hiyo facts.
Sahihi.
Ukienda mbali kama unataka kujifariji, hata kule Zanzibar ilikuwa Yanga afunge goli kakataliwa, si unataka kujifariji?
Na kwenye barua aliandika goli.
Waliandika. Sasa kwa nafikiri ifike hatua si vema sana. Ujue watu wanafikiri pengine kutetea kila kitu ndio kutengeneza mahaba.
Mm.
Ujue kuna wakati hata unayemtetea anakuona una akili.
Mm.
Si unanielewa? Yaani kuna mtu unaweza ukamsifia akasema sasa huyu naye too much amezidi sasa yani.
Anaanza kukudharau.
Anakudharau bwana sasa hata hili hata ina
Huu uchawa sasa.
Ah.
sasa uchawi sasa yaani sasa unakuwa ile pro max kwamba yani umeenda beyond tena uchawi wenyewe.
Mm.
Kabisa.
Unajua eh? Yaani yeye uwezo kusema wewe Dominic wewe ndio hivi na SALAMBA kuna level.
Sahihi.
Yaani wewe ni mchambuzi nguli dunia nzima na basi ndugu yangu hapa njaa. Hapo sasa watakuniokota yani.
Unaniokota.
Yaani
Sasa ndio tumekuwa na watu sasa wa namna hiyo ambao yani wao yani wanataka kila kitu. Yaani kwamba mimi nikiwa upande A basi niko upande A. Ndio tuna watu wengi saizi hivyo. Na ndio wamekuwa wakipotosha vitu vingi sana. Hawataki klabu. Hizi klabu ni za wanachama. Hizi klabu ni za watu. Lazima watu wafanye assessment, lazima watu waoji. Watu kama kina mzee Magoma acha waseme.
Wahusike moja kwa moja
Cha msingi tu wasivunje taratibu.
na usivuke mipaka.
Ewe usimdharau mtu, usimbagaze mtu. Wakina mzee Kikilomoni. Sio kwa anazungumza. Si ndio imekuja kutokea juzi hapa.
Sahihi.
sahihi.
Yale yale habari kwa yule mzee. Je, kama kipindi kile wangemuelewa? Kwa hiyo mimi naomba ni waase vijana saizi hapa na hata baadhi wengine wa makamu yangu.
Mm.
Njaa kweli ipo, lakini istahi njaa yako ili uendelee kuwa na heshima.
Eh.
Kuokota.
Yaani njaa zipo, hamna ambaye hana njaa. Ndio maana tunaishi tunapambana. Lakini sasa ifike hatua njaa yako ile iwekee haiba. Hii lugha ya kiualimu, iwekee haiba, haiba, yani haiba. Kidogo ivalishe nguo yani. Ili na wewe uwe kwenye sehemu ya kuweza kuheshimika. Lakini mambo tu ya kusema hivi watu wataongea tu.
Sawa.
Kwa sababu mimi leo unaweza ukasema Haji sio Yanga, wewe ndio ulimpa Uyanga. Kwani mapenzi si jambo la mtu binafsi?
Sahihi.
Issue ya kadi si kuhalalisha tu. Kuna watu wako Tanzania hapa mashabiki wa Liverpool wanani anawajua. Lakini yeye amekaa akasema mimi ni timu yangu Liverpool.
Kijana wangu mimi nani Katalambula ni Arsenal. Arsenal anamjua Katalambula. Lakini ikifungwa anaumia kabisa na anahisi ana haki kwenye moyo wa Arsenal. Anahisi anaweza akachangia mawazo. Sehemu zingine mpaka anakuwa mkali. Mapenzi yake hatuwezi kusema tuachie Arsenal wetu. Wewe kwako na nani? Wewe yaani wewe Yanga yako na nani? Yaani wewe Yanga yako peke yako? Yanga ya watu wote, Simba ya watu wote, haina mipaka. Ni utaratibu tu umewekwa kwamba huyu mwanachama sio mwanachama, lakini bado haizuii. Huna namna ya kumzuia mtu asipende Simba. Ila unaweza ukamzuia asiende uwanjani, lakini sio asipende Simba kwamba kuanzia leo hii uruhusiwi kupenda Simba.
Sahihi.
Nani wewe, kitu ulisikia lini? Na kuna watu wangepewa nafasi wao wangefanya kwamba kuanzia leo marufuku kumia na Yanga.
Naonaga hao mashabiki kuna wengine wanapiga wenzao wakikuta wanaongea.
Kwa hiyo yani anaongea wewe unampiga. Sasa ni utoto wa hali ya juu sana. Kwa hiyo nafikiri kwamba tuwe kwenye free table. Mtu ajibiwe na hoja. Akitoka diwani amepiga hoja zake, toka nawe kama hata kujibu. Kampe hoja. Sio kwenda kuanza kushambuliana. Sio unatokea wapi, sio na nini, sio kiuni, sio mchawa, sio msaliti.
Tena kwa maneno ya kihuni.
Ana msaliti nani? Yaani inakuwaje yani? Kama timu imejiandaa yeye ansaliti kitu gani? Kwani leo hii kuna waje akasema Yanga ni mbovu? Ina maana nyinyi kweli ni wabovu? Kwa hiyo mtafungwa na Simba kisa Yanga amesemaje Yanga ni mbovu?
Yaani itaathiri vipi matokeo?
Yaani matokeo Yanga yanafika vipi? Kwani hao ambao walikuwa wanasema Yanga mbovu kesho mpaka wengine wanajiapiza Yanga inashinda tu. Bwana mi Yanga leo ikishinda leo navua nguo, tulikuwa tunasikiaga Yanga ilifungwa. Kwa hiyo ni maneno ya kawaida tu ambayo mtu anaweza akaa akazungumza. Kwa hiyo mimi katika hili yani sina upande wowote, lakini ifike hatua let's be fair. Tuwe fair. Tunatumia muda mwingi sana kutengeneza majungu ambayo hayana faida, magomvi ambayo hayana faida, kutaka kuwa kwenye utimu. Utimu uwepo kama ulivyo duniani hapa, as long as ni binadamu, utimu utakuwepo tu. Kwa mtu akiingia tu hakupendi tu, na kofia yake ya mkoromboka, achana naye.
Sawa.
Hakupendi tu, kwa hiyo ni kawaida. Sasa isipitilize sasa ikawa sasa kwamba unajihalalisha kwamba wewe ndio mwenye mamlaka peke yako na hiyo timu, hamna. Tunapozungumza kwa hizi timu wamepita watu wengi.
Sahihi.
Walikuwa wakina Gulamali walipita, wamepita wakina Mengi, Marehemu Mengi walipita, wamepita wakina Kifukwe walipita, wamepita wakina acha nazungumzia wenye hela hela hawa, wakina Bidi Club, wakina Seif Magari wamepita huko kote, sawa.
Mbete Mshindo.
Akaja Manji amepita, leo yuko Ghalib na timu yake. Utawala wa Manji na watu wake leo huko Yanga, leo ipo Ghalib, ipo siku huenda naye akaondoka, wakaja wengine. Kwa hiyo leo utakuwa ni miongoni mwa mashabiki kama wale wa Manji.
Kabisa,
Kuna watu waliokuwa Yanga Manji, Yanga akitokea tu Manji, mtu yuko pembeni hapa. Umgusi Manji. Ndio wale wakina Mzee Bakili wale. Walikuwa na Manji wale. Leo wako wapi?
Wao ndo walikuwa na mamlaka, nani amfikie Manji?
Amfikie Manji. Unaelewa sijui eh? Lakini leo hii, leo utawala wa nani wa Ghalib, Said Mohamed. GSM yuko pale. Kwa hiyo naye akiondoka inaingia era nyingine. Ni kawaida.
ambayo inawezekana nao akawekwa pembeni.
Na wewe ukakaa pembeni vile vile. Sasa watu tukajimaliza tukaona kwamba all rights is upon to us. No. Sio sahihi.
Sahihi kabisa, sio sahihi. Mzee wa Chombeza, mzee wa Chombeza, una lolote?
Kwa kujazia tu, Haji Manara alikuwa sahihi, lakini
Unatumia nafasi hii kumuomba radhi.
pasi na shaka, pasi na shaka
Basi
alikuwa sahihi kabisa. Changamoto tu iliyotokea ni kwamba sasa hivi mashabiki wana pressure, wana mshawasha. Kuna mambo ambayo yanatokea kwenye ligi bado wapo nayo yale. Kwa hiyo unakuta wana
Na kingine ambacho kina kingine ambacho kinamkosi Haji pengine namna anavyoandika au uongeaji wake.
sahihi.
Unajua Haji ni mtu wa majivuno.
Anakasirisha.
Yaani Haji ndivyo alivyo. Yaani naye anajiita Bugatti. Haji ni mtu ambaye majivuno.
Anakwambia yeye kazaliwa Kariakoo.
Sasa hiyo ndio sasa akishaanza hivyo ndio basi wengine ndio wanachukia. Unaona? Lakini nafikiri hoja nyingi ambazo anazifanya mimi of course nimemkatisha kidogo kidogo nimemkatisha. Mimi naongea na watu wengi sana. Lakini to be honest, jamaa anaujua sana mpira wa Tanzania kwa ujumla wake.
Sahihi.
Yaani ana vitu vingi kwenye mpira wa Tanzania.
Amekaa kwenye maeneo mengi nyeti.
Yaani achilia mbali Ni binadamu, ana mapungufu yake kama binadamu mwingine, hata mimi na ya kwangu, lakini when it comes kwenye football, na wakati mwingine ukikaa naye ana vitu vingi sana vizuri, ana ushauri mwingi sana mzuri kuhusiana na mpira, ila kwa sababu kuna watu wengi wameamua kuziba masikio na kutotaka kumsikiliza, lakini ukikaa naye, ukizungumza naye, yani leo hii hata kama ikawaje, yani huwezi kumdogosha kwa sababu tu hapana. Mimi naamini katika hiyo kitu kwamba kila mtu mimi nampa respect yake. Mimi yaani ndio utaratibu wangu. Unanifahamu sijui eh?
Sahihi.
Mimi kila mtu nampa respect yake na ana appreciate kwamba huyu ana kalama hii, mimi nikiona nita appreciate. Huyu ana kalama hii, nita appreciate. Lakini nikimu appreciate Diego, wewe ukikasirika una matatizo yako sasa.
Kabisa, kabisa.
Najua kuna area gani huyu yuko bora kuliko huyu. Hapa nani yuko bora kuliko huyu. Leo tuna kina Mediali, tuna kina Kamwe, tuna kina wakina nani Masanza, wakina Ibwe. Kila mmoja ana tabia yake na ana kipawa chake ambacho Mungu amempa ambacho ni tofauti na mwingine.
Na ana mapungufu yake.
Na mapungufu yake hivyo hivyo. Na kuna ambaye atapendwa zaidi kuliko watu wengine. No matter anajua au hajui. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Yaani
Hususan tukizungumza swala la zama, hizi ni zama za fulani.
na ndio Ubinadamu. Mtu kama Zaka anajua vitu vingi sana wa mikoani, vitu vingi sana vijua Zaka. Ukitaka matakwimu enda kwa Zaka. Anajua yani babu, yani wewe umchukie, yani anajua.
Babu Zaka.
So unaelewa? Yani anajua. Yani ukikaa naye kwenye ile area hizo, yeye hapo yuko mbele kwenye ile area. Yani yuko mbele. Kwa hiyo unataka au hutaki. Yani yeye haiwezi kuondoka sababu ni Mungu amempa hiyo karama anayo. Kwa hiyo kila mtu ana kwetu tuheshimu. Yani wakati mwingine tunaweza tusio marafiki wote, basi tuheshimiane tu.
Sahihi.
Sawa, sawa.
Yani sio marafiki lakini basi tuheshimiane tu, basi wewe mheshimu, mheshimu, maisha yaendelee.
Sawa. Sasa Chiefs, unajua kipindi chetu hiki cha mwendo kasi huwa akihusu spoti tu peke yake. Tumepiga sana spoti. Tunahama sasa. Kwenye kuhama, nina swali kidogo la kizushi kwenda kwa mzee wa Chombeza hapo. Unaonekana, nimesoma sana comments ambazo huwa unazipata, unaonekana kuwa kuna wanaodai kwamba wewe ni chawa wa Simba, unaipasua sana Yanga kuliko unavyofanya kwa Simba. Tuanzie hapo, una vinasaba vyovyote na Simba?
Nafikiri hapana. Na kama nikikufungulia kwenye inbox yangu pia utakutana na watu wa Yanga wananitukana kwamba mimi ni shabiki wa Simba na watu wa Simba wananitukana kwamba mimi ni shabiki sana wa Yanga. Kwa hiyo ni perception tu.
Perceptions. Sawa. Na wewe binafsi ni msemaji upi unamkubali kati ya Ahmed Ally na Ali Kamwe?
Wote nawakubali kwa sababu kila mtu ana kitu chake.
Sawa. Ahmed ana kitu gani ambacho kinakufurahisha zaidi?
Ahmed Ally ni anafurahisha, mara nyingi anafurahisha zaidi. Sasa ni mcheshi. Mara nyingi amekuwa ni mcheshi.
Sawa sawa. Chifu Nzobane, kuna jambo kidogo la mwisho nataka wewe ndo tupatie majibu. Kidogo nahitaji utupatie majibu. Na hili swali bwana si kutoka kwangu, ni kijana wako wa China, kijana wako wa Chombeza. Kuna changamoto za kimahusiano alipata hivi karibuni. Tunafahamu anakuaga huko, amerejea, kuna changamoto amekumbana nayo. Sasa of course mi na yeye tunashauriana, lakini kuna sehemu mi naishia ambapo wewe tayari tunasema umerushiwa mishale mingi, si ndio? Labda ungeliweka wazi sasa. Una changamoto yako ambayo nisingependa kuizungumza ya kimahusiano. Muda ndio huu sasa, chifu yupo hapa, tuitumie nafasi hii adhimu kabisa ili aweze kutupatia ushauri na saa. Karibu mzee wa Chombeza.
Basi na shaka Diego ni mcheshi sana. Amekuwa muda mwingine akinilisha maneno na tuliweke tu sawa. Ameamua kuomba ushauri hadharani. Lakini bila shaka ungemshauri tu moja kwa moja bila kumficha ficha kwamba anahitaji kuoa. Ameniambia anahitaji kuoa mwaka huu. Na mimi nikamwambia Si jambo baya.
Mm.
Ehe, lakini changamoto yake bwana, yeye anachagua aina ya watu wanaotaka kuwaoa. Anachagua wasichana na sio mke sahihi wa kumuoa. Labda nafikiri ungempatia ushauri na pia ingeenda kwa vijana wengine.
Nafikiri ujue kuna tofauti kati ya ndoa na mke.
Sahihi.
Au harusi, ndoa na mke. Unapozungumzia harusi unazungumzia ni ile sherehe ambayo mtu anaamua kuitimiza ili kuingia katika majukumu ya mke na mume. Alafu unapozungumzia mke unazungumzia kwenda kuishi katika maisha ya ndoa. Yaani unakwenda kuishi katika maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa ni tofauti na maisha ya uchumba au urafiki, tofauti. Kwa sababu kwenye uchumba na urafiki ni sehemu ambayo tunasema mnakuwa mnabembelezana, panakuwa pana intensive care. Kwa maana kila mtu anakuwa anatamani kuweza kuona kwamba kuna siku anafikia malengo, na malengo yenyewe mtihani wake maana yake ni kwenye kuoana. Kwa hiyo ni tofauti kati wakati unasoma na wakati wa matokeo, vitu vitu tofauti. Kwa hiyo watu wengi wanatumia nguvu kubwa na wakati mwingine kuficha hisia, wakati mwingine kuficha hasira ili tu waweze kuipata ndoa, akiamini kwamba nikipata nitakwenda kutimiza azma yangu. Sasa mkiingia kwenye ndoa, maanake mnakwenda kuishi. Sasa kuna uzingatifu utapungua, lakini binadamu ameumbwa na mazoea. Siku ya kwanza unakaa kwenye hizi studio, umefunga hizo maiki, ile pleasure, ile hamu ambayo ulikuwa nayo si ambayo unayo leo. Siku ya kwanza ukiingia kwenye hii studio na ukiingia kila siku, kila kitu kabadilika. Binadamu ana tabia ya kuzoea kitu. Kwa hiyo ukizoea kitu, ile hamu shauku inapungua. Ikipungua, maana yake unaweza kuona ni jambo la kawaida. Sasa utofauti uliopo ni kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda, mwanamke anatamani kuwa secured, kuona kwamba anapendwa. Sawa, lakini kadri zinavyozidi kwenda, mwanaume anazidi kuzoea na kuweza kuona ifike hatua aanze kutafuta kitu kingine mbadala, hata kama sio permanent, basi ni wa muda. Hiyo ni tabia ya kiume. Kwa hiyo lazima uweze kuangalia kwamba unakwenda kutaka kuoa, unakwenda kuoa mtu namna gani, anakufahamu, anakujua, maisha yako halisi ni yepi, kipato chako halisi ni kipi, ndugu zako wakoje, ukireflect ndugu zako na maisha yako, anaweza kuafford. Inawezekana wewe ukawa ni mpole, sio mzungumzaji, lakini kwenu wote ni kama vile mfungwa filimbi, sawa eh?
Mm.
Alafu huyo mke ambaye unakwenda kumuoa hataki makelele,
Mm.
si unanielewa eh? Kwa hiyo maana yake we mpole, yeye hataki makelele, lakini ndugu wote wanaokuzunguka wana filimbi mdomoni. Haiwezi kuwa ndoa yenye amani, kwa sababu ili iweze kuwa na amani lazima upate amani na wanaokuzunguka wa appreciate unapata amani na wao pia wapate amani. Kwa hiyo lazima uangalie kwenye hizo all dimensions ambazo zipo. Lakini je, unakwenda kumuoa mtu ambaye ana dreams zipi? Ukimwangalia ni mwanamke ambaye mnavyozungumza, mnavyokuwa mnakaa mnaongea, anazungumza kuweza kuishi Masaki, kuja kuwa na gari lake, watoto wake waende vacation. Wakati huo ndugu yangu unakaa Mbagala kwa Msuguri, si wapi, si Mbezi kwa Msuguri ndani kule, au uko Chamazi kule ndani.
Mbona kama unamtafuta Gatalambula?
Wewe Ah, simtafuti. Unaona? Yaani mwenyewe upo kule. Sasa je, ukiona haya ambayo anayazungumza unaweza kuja kuyafikia? Kuna kaujinga kamoja ambako watu kwamba huyu bwana huyu nikishamuona nitambadilisha. Hapana. Kwa hiyo lazima uangalie pia.
Mtu abadiliki kwenye ndoa.
Sasa sana ndo anazidi kuongezeka yale ambayo alikuwa nayo, kwa sababu anakuwa na hali ya kujiamini. Ukimuona mwanamke ambaye anaweza kumsonya mdogo wako wakati hamjaoana, mkioana atamtemea mate.
Eh.
Yaani kama hamjaoana tu anaweza akakunja mdomo, hujamuoa, ukimuoa atampiga makofi.
Eh.
Kwa sababu ndoa ni sense of ownership. Ndoa inakumilikisha, unammiliki mtu, unahisi hapa ni kwangu, huyu ni kwangu. Je, ni akili ya binadamu. Ukiwa hujamuoa si kwao. Kwa hiyo akija aja hapa nikuja ghetto tu hapa, ana haki eh?
Sahihi.
Kwani ni mtu leo hii binti umekaa naye miaka 10 kama girlfriend, ukija kumwoa si unahisi kama ndo unamiliki zaidi, yaani wa kwangu.
Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Yaani kuna akili na kuja kwamba huyu ni mke wangu. Yaani kuna jamii imetengeneza akili imekupa kwamba huyu ni mke wangu, unakaja na mke wangu na una haki zote, serikali, dini zote zimeukabidhi. Kwa hiyo ni swala la saikolojia, lakini mtu ni yule yule,
Mm.
si unaelewa eh?
Sahihi.
Kwa hiyo kuna lazima vijana nyinyi muweze kujua unakitafuta kipi, alafu kuna tofauti kati ya mwanamke mzuri huwa Na mke. Mwanamke mzuri siku zote anakuwa ni pambo la wanaume walio wengi, lakini mke ni wa mtu mmoja.
Sahihi. Sasa mke ni wa mtu mmoja,
Mke ni wa mtu lakini mwanamke mzuri ni pambo la wanaume, anavutia.
Sawa.
Sasa ukienda kuchukua treni iliyofungishwa kwa nyuma, kiuno kama belenge, kama nani bebeling ya nini, jicho lile pale lile, alafu uwezo wako ni kama wa ndugu yangu mmoja, utagombana na watu kila siku.
Sawa chifu, tunajua muda wako uko very tight, nataka nikuruhusu uende, lakini twende na hili sasa. Ameshindwa tu kufunguka. Swala ni kwamba Bruno bwana amerejea akiwa aliniomba ushauri bwana, mi nataka nipige chini, nipige chini huyu niliye naye hivi sasa.